Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Assalamu alaikum. Tuko Chang'ombe tukiwa na mwenyekiti wa taasisi ya Riziki Lulida Foundation pamoja na mshindi wetu ambaye anaitwa Rahim. Leo hii anakabidhiwa pikipiki yake aina ya Honda CC 125 yenye nambari za usajili MC 565 ETK. Bwana, hebu tuonyeshe kadi au ituputupu. Na kadi yake hii hapa kama inavyoonekana. Rahim, unajisikiaje bwana, umepata pikipiki?
Alhamdulillah, najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sana?
Ndio.
Unasemaje kwa Bibi Riziki, unataka umwambie kitu gani?
Mimi nashukuru tu kwa yeye kuandaa mashindano, naombea dua kwa Allah amjaze kheri hapa duniani na kesho.
Lakini kwa taarifa nilizozipata kwa Bi Riziki ni kwamba haya ndio mashindano ya kwanza.
Ndio.
Ina maana kwamba yapo mengine ya pili, ya tatu, ya ngapi. Nayo umejiandaje?
Hayo mengine ndo tunaendelea kujiandaa.
Inshallah utakuwa umejiandaa.
Inshallah.
Labda pengine unaweza kuwa umejiandaa kama kwa juzu ngapi?
Labda kwa juzuu 5 au 10.
5 ama 10. Basi inshallah nashukuru katika hilo. Hapa pia tunaye Bibi Riziki. Bibi Riziki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajat, Mheshimiwa.
Naam.
Habari za kwako?
Namshukuru Mungu.
Unajisikiaje leo unavyokabidhi zawadi kwa kijana wako Rahim ambaye alikuwa ni mshindi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na afya njema, na sasa hivi tumetoka Tanga kwenda kugawa bajaji kwa mshindi namba 1, lakini leo hii niko na Bwana Rahim Mkoloma tukimkabidhi mkononi mwake pikipiki, na tunachoshukuru kuwa tunataka kumkabidhi kila mtu mkononi mwake ili kujenga uadilifu na uaminifu na watu kutoweza kutuamini kama sisi tunaweza kufanya kazi. Lakini vile vile hii ni tosha kumsaidia Rahimu ambaye anahitaji kuongeza kipato chake. Pikipiki akikodisha, akifanya kazi kila siku atapata riziki angalau shilingi 5,000 hivyo, akiwa na mke wake na watoto wake itamsaidia kuweza kupata riziki. Lakini naomba vile vile, kwa vile Mheshimiwa Rais ametoa mkopo mkubwa sana bilioni 18.7 benki ya NMB, basi hao watu wenye ulemavu wakopesheke ili angalau leo ana pikipiki, lakini akikopa bajaji itamwongezea zaidi kuweza kupata uwezo na hata kuweza kupata makazi yake ya kuweza kuishi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais, ametuonyesha upendo, ametoa pesa shilingi bilioni 18.5 kwa watu wenye ulemavu washiriki wote, na wote tumewakabidhi, na hapa tumebakiza Zanzibar tu kwenda kukabidhi, inshallah taripoti Zanzibar tukiwa tunaenda kukabidhi pikipiki zao.
Samahani, nimekusikia unasema kwamba kila mshiriki unamkabidhi mkononi mwake.
Ndio.
Kwa nini umechukua hatua hiyo ya kumkabidhi mwenyewe muhusika?
Kwanza ni faraja sana. Ukimpa mtu mkononi mwake, kwanza umemheshimisha na umemjumuisha na kumshirikisha kuwa mama ametutafutia, tumepata ushindi na zawadi zetu. Lakini unapomkabidhi mkononi, kwanza itakuwa inaepusha lugha ambazo zitatokea ambazo zinazo sintofahamu. Lakini kwa hili linalotokea linapotokea live anakabidhiwa, basi ni ushahidi tosha kama huyu Bwana Rahimu amepata pikipiki yake, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe uhai, afya njema, aendelee na masomo yake huko chuo kikuu, anasoma UDOM, itampatia hata angalau senti ya kununua sabuni akiwa chuoni na kusoma, na hata wazazi wake kuwasaidia kwa shilingi mbili tatu.
Mwisho, unatoa wito gani kwa jamii ya Kitanzania?
Jamii ya Kitanzania, Riziki Foundation iko kazini kusaidia watu wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu, hasa walemavu na watoto yatima. Sasa hivi tunakwenda katika zoezi la mwezi Januari, watoto wanaingia mashuleni, hawana madaftari, hawana uniform. Hivyo tu wale watakaokuwa tayari na kujisikia kusaidia kundi la watu maalum, tunawaomba watuunge mkono kwa kuchangia hata kwa kidogo walichokuwa nacho.